Kesho tuna mchezo mwingine. Naona na waomba tena kile ambacho kimefanyika kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold kikafanyike mara 100 kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Nilisema hivi Dodoma Jiji ni timu ambayo tunajipambanua kutokuwa na huruma tunapoingia kwenye pitch. Yakitokea matokeo mengine, kwa sababu of course tumeshawahi kupoteza tukiwa nyumbani, basi tu Mwenyezi Mungu anakuwa hajapanga. Lakini sisi kama wanadamu, sisi kama Dodoma Jiji, management pamoja na wachezaji, tunaingia kwenye uwanja wa vita tukiwa na dhamira ya ulazima wa kupata matokeo, hata ikiwezekana kuingiza kichwa kwenye mguu, yani mtu kapeleka njumu alafu forward akaingiza kichwa, wherever the case, kikubwa ni nyavu zitikisike. Ndicho ambacho tunakwenda kukifanya kesho. Kwa hiyo naomba niwaombe Kagera, huko walikotoka, tamaa walizokuja nazo nadhani zingeishia Nyang'oro, lakini hapa Dodoma sisi pia tuna tamaa zetu za jamhuri. Yani tukishaingia jamhuri tunakuwa watu wengine, yani tunakuwa sijui ni machizi, sijui tunakuwa ni watu ambao hatuelewi chochote, hatucheki na wowote, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, management au mashabiki, ndio usiseme kabisa. Juzi tumeshuhudia pale mashabiki wanatoka hawajui nguo zao ziko wapi za juu. Mtu kashangilia anarudi nyumbani hana nguo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani watu wakishaingia mle ndani kwenye lile kalai wanakuwa wameweuka. Kwa hiyo tunakuwa machizi, machizi wazuri, yani machizi soka tukishaingia ndani. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wetu waje kwa wingi, tunakwenda kumpiga tena mtu pale machinjioni, tunakwenda kumchinja mtu mwingine siku ya kesho. Mechi ni saa 1 kamili usiku, kiingilio ni kile kile. Hapa kwenye kiingilio wanasema huko na tabasamu. Kiingilio ni shilingi 1000. Yaani tunakuruhusu tumia hela zako zote kutwa nzima. Ikifika saa 12:30 hakikisha una buku mfukoni. Njoo nalo. Wakati wa kurudi hilo ni wewe na Mungu na malaika na vibaka wa njia ya kwenu. Lakini make sure una buku la kuingilia uwanjani. Wale vijana wetu sasa wa UDOM, Mipango, St John pamoja na Ombolo, usafiri upo kama kawaida, kuja na kurudi. Wao wanaandaa buku tu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba vyuo vyote vya hapa Dodoma hii timu wanaiona kama ya kwao, wanai-own. Inatoka sasa ile dhana kwamba ni timu ya halmashauri. Tunasahau kwamba halmashauri ni watu, halmashauri ni vyuo, halmashauri ni wanafunzi, halmashauri ni wazazi, halmashauri ni migambo, mama ntilie, wauza mboga mboga, wanajeshi, wao wote ni halmashauri, watumishi wa halmashauri wenyewe, walimu, yani wote hao ni halmashauri. Kwa hiyo kila Mtanzania anaishi Dodoma ni halmashauri, na hii ni timu yako. Kwa hiyo waje kwa wingi, milango itakuwa wazi kuanzia saa 10 kama ilivyokuwa kawaida yetu. Na ambacho na kiomba, baada ya mechi tutakuwa na vigoma vinaendelea pale uwanjani. Sijui tukeshe kesho, tutaangalia kesho tunaamkaje tuweze kuweka kitu fulani. Lakini pia tukiwa tunaelekea ukingoni, tunajiandaa kuweka mtanange mmoja mkubwa sana ambao utacombine wachezaji kutoka kwenye vyuo vyote vya Dodoma ambao watakwenda kucheza na timu ya Dodoma Jiji kama sehemu ya shukrani kwa mashabiki wetu wa jiji la Dodoma. Hili tutaitana tena wanahabari press kabisa maalum kwa ajili ya kulizungumzia hili jambo, lakini nimewapatia kama fununu ili na wao waweze kuona namna gani club inataka kurudisha shukrani kwao na ni jinsi gani tunawathamini. Kwa hiyo tukutane Jamhuri kesho. Nimesikia Kagera wanahangaika kuzitafuta kanzu zangu ili waweze kuziteka. Niwahakikishie ubaya wa kanzu nyeupe huwezi kujua ipi ni ipi. Zile kanzu zipo kama 260. 70 kutoka Oman, 30 kutoka Zanzibar, 15 kutokea Tanga, lakini ninazo kama 20 hivi ambazo zinatokea Mafia. Kwa hiyo wanaweza wakachukua ya Mafia afu nikavaa ya Dubai, wakachukua ya Dubai nikaja nikavaa ya Ngende, wakachukua ya Ngende nikaja nikavaa ya Tanga. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wasisumbuke sana na kanzu zangu, nadhani wasumbuke zaidi na kutafuta Kupunguza idadi ya magoli kwenye mchezo wa kesho. Shukrani sana.
Moses.